Muungurumo wa injini ya basi aina ya Toyota DYNA CLIPPER maarufu kwa jina la DCM, mabasi yaliyojaliwa umaarufu mkubwa mwanzoni mwa miaka 2010, yakielezwa kuwa yaliingizwa nchini kupunguza adha ya usafiri jijini Dar es Salaam. Baada ya kupata umaarufu mkubwa jijini, yalianza pia kwenda katika mikoa mbalimbali kwa dhumuni hilo hilo la kupunguza adha ya usafiri nchini. Kwani kipindi hicho daladala nyingi zilikuwa ni Toyota Hiace zenye kubeba idadi ndogo ya abiria. Hivyo ujio wa DCM zenye kubeba abiria zaidi ya 30 ukasaidia kupunguza adha hiyo ya usafiri. Mwananchi Digital imetembelea katika kituo cha mabasi mawasiliano yani simu 2000 na kukutana na dereva Victor Richard Limo anayeendesha gari hilo, ambaye amebainisha kuwa kila zama na kitabu chake, kwani hivi sasa mabasi hayo si lolote si chochote, bali yamebaki kuwa historia.
Asilimia kubwa kiukweli magari mapya yapo mengi sana sasa hivi, lakini siwezi nikasema gari hizi ziondoke barabarani, ila kwa ushauri, endapo kama mabosi wanaweza akaona anaweza akabadilisha modem za gari, anaweza akabadilisha, kwa sababu hizi gari kweli zishapitwa na wakati, ni za muda sana. Kuhusu swala la mapato, ni makubaliano kati ya wewe na bosi mhusika wa gari. Aha. Ukikutana na bosi, mazungumzo yenu labda anaweza kukwambia 80,000, usimpelekee cheti, yaani maanisha notification za traffic road. Mwingine anaweza kukwambia umpelekee laki. Kwa kila bosi anatofautiana na hesabu yake atayoitaka yeye.
Anasema ujio wa mabasi ya kisasa umefanya mabasi hayo ya DCM yachukiwe na abiria. Pamoja na kuchukiwa, lakini bado wanakomaa kuhakikisha kuwa wanapata chochote kwa ajili yao na familia zao.
Abiria sasa hivi wanachagua magari kwa muonekano. Haya magari yetu ya kizamani kidogo huwa hawayapendelei sana kupanda, na wanapanda kipindi cha kuwa na shida ya usafiri, ndio mara nyingi tunawapakia wapande, kwa sababu ni usafiri kama usafiri mwingine. Na sidhani kama kwa swala la daladala kuna sehemu ya kukimbia spidi mpaka useme labda gari hii haikimbii, labda gari hii ni mbovu. Tunawapakia abiria kuanzia gari unakuta inafanya kuanzia asubuhi mpaka usiku, gari haijaharibika. Kwa hiyo mi naona tu ni kwamba kuangalia aina ya chombo kilivyo, kwa sababu unaweza ukapanda gari mpya na isifike ikaharibika, na hii hapo ukapanda na ikafika mpaka mwisho wa safari yako.
Limo amesema changamoto kubwa wanayokutana nayo ni kusimamishwa mara kwa mara na polisi kutokana na muonekano wa magari hayo, kwani huonekana kuwa ni mabovu japokuwa wanajitahidi kuyatengeneza.
Gari hizi hata ukitengeneza vipi, askari bado atakukamata barabarani wakidai gari kwamba ni mbovu. Swala la gari kuharibika na abiria kushuka sio kwa DCM tu. Gari yoyote hata kama ni mpya inaweza ikatokea hivyo. Inaweza ikaharibika kutoka ukiangalia kitu kilichoharibika kwenye gari huwezi kurekebisha kwa wakati huo na kuondoka. Itabidi washushe wale abiria. Hayo ni mambo ya kawaida barabarani.
Mnamo mwaka 2016 kulitolewa matangazo jijini Dar es Salaam kuhusu kuyaondoa magari hayo katikati ya jiji. Hivyo asilimia kubwa ikabidi yaanze kufanya kazi mikoani, huku wamiliki wengine wakikomaa katika barabara ya Mbagala na Gongolamboto. Kondakta katika daladala hiyo Eric Mwelela amesema japokuwa katika kituo hicho wanapakia kwa foleni, ikifika zamu yao abiria hawaendi kupakia, wakieleza kuwa hawana imani tena na mabasi hayo, jambo ambalo si kweli.
Sasa nikazungumzia kwa swala la abiria kupanda hizi gari ndio imekuwa ngumu kweli yani. Umeona, unakuta yani kuna muda unalazimika kutumia nguvu kabisa kumbembeleza abiria apande, lakini basi ndio hivyo. Lakini unakuta sometime imekuja gari nyuma Nissan, hizi gari za kisasa hizi, umeona? Unakuta imekuja watu wanakimbilia kupanda gari ya nyuma, hata kama imejaa mtu anakuta bora akapanda kwenye gari ya kisasa, lakini sio apande gari ya kizamani.
Mwelela amesema pamoja na magari hayo kuwa ya kizamani, wameendelea kuyatumia kwani kupitia magari hayo wameweza kupata fedha za kutunza familia zao na kujikimu kimaisha.
Usafiri ni usafiri tu, kama alivyosema kwamba hamna sehemu ya kusema usijui utaenda mkoani upande gari inayokimbia sana. Alipo hilo, kama ni daladala unapanda abiria, unapanda safari yako, kama umefika salama umefika salama. Mara unaweza ukapanda gari mpya na hiyo hiyo gari mpya ukapata nayo matatizo mpaka ukaanza kujilaumu kwamba da, kumbe ningejua bora ningepanda tu lile lile. Umeona? Na mimi mwenyewe ndio sehemu ya kutafutia ugali wangu.
Abiria Vasco Njewele anayetumia usafiri huo anazungumziaje kuhusu muonekano wa mabasi hayo?
Hizi gari kwamba yani kwa Dar es Salaam kusema kwamba abiria ni wengi. Asubuhi huwezi amini kufika pale Gongolamboto abiria gari kama hiyo hapo hiyo wanaigombania kwa mchana. Mchana sababu abiria wanakuwa wachache. Kwa hiyo yani mchana ndio abiria waga wanachagua magari, ila kwa asubuhi au jioni. Yani hata mwenyewe mtangazaji, mfano kwamba uje hapo jioni, kama jioni masaa majira saa 12 utaona gari jinsi wanavyogombania abiria.
Ama kwa hakika safari ni safari, pia safari ni hatua. Hili ndilo basi aina ya DCM lililojipatia umaarufu mkubwa miaka ya nyuma, tofauti na sasa ambapo abiria wengi hawapendi kupanda mabasi hayo, vijana wakieleza kuwa ni ya wazee na wazee nao wakieleza kuwa yamepitwa na wakati. Pamoja na kwamba mabasi hayo ni ya zamani, bado wananchi wa Mbagala na Gongolamboto hawawezi kuyasahau, kwani yamekuwa ukombozi kwao, hasa nyakati za asubuhi na jioni wanaporudi kutoka kazini.